Yule Simba wamemalizana naye.
Eh bana,
Niwaambie tu, Simba wamemalizana naye.
na Muhesa.
Yule Mwesa tumemalizana naye. Kuna mtoto mmoja naye kutoka TRA tumemalizana naye na kutoka Pamba Jiji.
Watani zako pia wamekiri kwamba miongoni mwa sababu ambayo imewafelisha msimu huu ni usajili mbovu ambao wameufanya.
Usajili gani?
Wamekiri usajili mbovu ambao wameufanya, lakini wamesema kwamba huo usajili mbovu hawajaufanya injinia ambaye amekuwa akifanya usajili bora, kafanya kocha
Kafanya naye? Kocha gani? Kocha yeye ndo alitoa hela. Hebu wasitudanganye. Injinia yeye ndio alikwenda kupiga picha na kina Balla Conte.
Barakonde.
Kwamba ndio hakuna mwingine katika profession ya mpira wa Tanzania. Aliletwa na kocha. Si alikwenda kumchukua Okello, si alimfuata mwenyewe?
Unahisi kwa nini wanasema hivyo?
Kisa Simba walisema tunamtaka Okello sababu yeye na kiherehere chake na kisununu chake akakimbia kwenda kutoa. Ndio maana ninakwambia, niwaambie tu, Simba klabu kubwa, wanapomtaka mchezaji mpaka bodi ikae ijadili chakate. Sio unakurupuka tu unaenda kuchukua hela mfukoni kwako unaenda kubeba ndio kinachowatesa wao. Sasa itakuja shida kwao, wakimalizana nao wawalipe mishahara yao. Hatutaki kusikia kesi za FIFA kwa sababu wamesajili watu wengi wasiokuwa na maana na wasiokuwa na msaada. Amekuja Okello amefunga goli moja tena la kupewa, chukua mpira huu kapige penati. Hakuna anacho, anamaliza kilomita tu anakimbia kimbia mule ndani.
Sio la kujitafutia.
Kesho kutwa hata Kibabage atafunga.
Hivi huu ndio Okello ambao hata Simba mlikuwa mnamtaka?
Sio Okello. Ukisema hivyo ni wafungue tu watu wa Yanga, sio Okello. Kia Azizi Simba walimtaka wakakimbia. Pacome Zouzoua Simba walimtaka wakachungulia wakamchukua wao, umenielewa? Wakaja wakajichanganya, si tunamtaka Kante, wakasema oh, sijui wakakimbia, si tulikuwa tumtaki yule si tulikuwa tumtaki, tulikuwa tunamtaka Kante, sijui umenielewa?
Balla Conte.
Kwa hiyo wamekuwa wakiotea otea tu. Sasa akaja akawaaminisha kwamba msiogope, Eli Kibisa wala Mpanzu mtoto wa mfalme ni mwananchi. Wakaposti mpaka picha zake, wakaedit na kuedit. Tajiri mmoja tu, tajiri mmoja tu Tanzania hii katoka Dubai kule, kamuita Elie Mpanzu Kibisa wala, kamwambia kaa hapa, weka saini miaka 2, sitaki kelele na mtu. Saizi wameanza kushikana mashati. Oh, ulisema Elie Mpanzu, sisi tumewaacha. Kuluka luka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo wache wapige kelele sisi. Na hata ukiwaangalia katika akili zao, hebu angalia ili ujue kwamba Simba kubwa katika ukanda huu, kila timu inayocheza na Simba lazima waahidiwe tu. Kuna kitoto kimoja cha juzi tu pale kinacheza CRDB Federation, ameahidiwa eti kila mchezaji atapewa gari ukiifunga Simba
B19.
au B19. Wamekuja Singida juzi nyumbani kwao Airtel, wameahidiwa milioni 150 wakiifunga Simba. Wamekuja TRA, tena TRA naomba muwakumbushe waache uharibifu ule, ni matumizi mabaya ya pesa ya serikali. Juzi wamekuja na Meja Isamio na magari 16 ya serikali, wanatumia mafuta ovyo. Kwa nini wasichukue Costa wote wakaja uwanjani? Gari 16 za TRA zimekuja uwanjani kufanya nini? Zinacheza mpira?
Bajeti ya klabu
Bajeti gani wanatumia ovyo mafuta ya serikali? Hakuna bajeti imeandikwa kwamba hii gari itakwenda mpirani. Sisi tunawaomba hata timu inapokwenda mikoani wao wanazipeleka na hizo gari, au watakuwa wanazitumia za mikoani. Huo ni uharibifu wa pesa ya serikali. Chukueni Costa, jazaneni wote uma, kama nyinyi stafu, nendeni mkashangilie mpira. Lakini huyu kaja mkurugenzi kaja na cruiser, mhasibu kaja na cruiser, zilikuwepo pale nyingi. Uharibifu. Kwa hiyo hatuwaonei wivu, ila wajitahidi. Tena niwaambie TRA, hii mechi tumemalizana nao ilikuwa nipo kwenye ratiba, kiporo bado tutawafunga kutokana na walivyotuahirishia Oktoba 29 na ile mvua ya Arusha. Kwa hiyo tutawafunga tu, ila mimi naomba wachague uwanja mwingine.
wanawataka pia nyinyi. Hamtaki Arusha.
Si tunautaka ule Arusha, watafute uwanja wao. Kama TRA wana uwanja, watupe uwanja wao.
Kama TRA wana uwanja wao, tunataka tucheze nao kwenye uwanja wa kwao.
TRA serikali wanatumia uwanja wowote.
Watafute uwanja wowote, tutawafunga kwa uwanja wowote wanaotaka. Toka ile timu imepanda daraja, imekuwa Tabora, sijui imekuwa nani, hawajawahi kumfunga hata kudraw mechi. Leo hii anajitutumua yule dada Christina Mwagala, anajichezesha tu kama ngoma ya msondo, kalikwenda kakaru. Wewe Simba kubwa hii, Simba kubwa.
Bana Mwakitalima, tumalize na hii. Bana, Yanga wameshusha assistant coach Mourinho.
Yupi? Si walikuwa naye juzi? Unajua nyewe waandishi, huyo Morini si walikuwa naye juzi, walimtimua?
Walikuwa naye aliomba kuondoka.
Si walimtimua? Aliomba kuondoka. Kwa nini aliomba kuondoka?
Labda alipata ofa.
Makando kando. Kwani alipata ofa, alienda wapi? Alikaa nyumbani. Wamemfuata nyumbani, alikuwa hana timu, kwamba aje wasaidie.
Uone akiwasaidia.
Hivi nikuulize swali moja, kwani ni kocha anayefeli ni wachezaji? Wewe kama juzi yule mpaka bleach kichwani, yeye na goalkeeper, hata mimi Mwakitalima nafunga lile goli, unachagua nipige huku au nipige huku? Haya, wewe sijui Mwamengo, sijui Mnyakyusa mwenzangu ule, sijui yeye, hii hapa, aya pale. Waislamu wanasema ile mechi watu wanasubiri kufuturu tu, mtu akatengua uso. Dakika za jioni, magharibi ya roho, yule mtoto yule Simba wamemalizana naye.
Bana,
Niwaambie tu, Simba wamemalizana naye.
na Mwesa,
Yule Mwesa tumemalizana naye. Kuna mtoto mmoja naye kutoka TRA tumemalizana naye, na kutoka Pamba Jiji.
wewe unanipa breaking news.
Tunataka wazawa sisi.
Chobwedo.
Kuna mtu amenikumbusha huko mbali, nimemsikia ananiambia Chebwedo
Chobwedo.
yule tuko naye kwenye mazungumzo, yule wa TRA mwenye upala yule. Ila Mwesa anakwambia natamani kucheza na Nickson Kibabage. Sasa Nixon yuko wapi? Kibabage.
Yuko Simba.
Kuna mwingine anakuambia anatamani kucheza na Chama. Mbona atamani kusema? Sasa nakupa breaking news. Ndugu zako wamerudia matapishi. Wamekwenda kumleta Khalid Aucho, utaniambia.
Wamemrejesha.
Wa tayari Aucho anarudi. Sasa hivi wanampigia magoti kia Azizi arudi. Hii ndio ninakupa. Lakini Aucho wameishamalizana naye, anarudi.
Kwa hiyo tegemee kumuona Aucho Yanga, lakini pia tutegemee kumuona
Kia Azizi. Hawana, wanarudia mule. Simba hajawahi kurudia alimotoka. Simba akikutoa kwa mkopo umeenda. Waliobahatika kurudi Simba kwenda kucheza nje ali Chama, Luis Jose Miquissone, Duchu, tolewa kwa mkopo karudi. Lakini Simba ukitolewa kwa mkopo, salamu aleikum.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mwakitalima, assistant coach Maulid hawezi akaisaidia Yanga
Anakufundisha ukafunge.
kwa sababu kwa mujibu wa tathmini ambao wameifanya ya mzunguko wa kwanza, wamesema kuna tatizo la kiufundi.
Ndio. Mimi nadhani wangemuomba Matola wasaidie.
Matola
Yes. Na sikufichi, Matola tukisema tumuache pale, anakwenda kuwa kocha mkuu pale.
Yanga
Kwa sababu amekaa na makocha zaidi ya 9, 10 wenye viwango bora vya mpira. Kwa hiyo Matola akitoka pale ana uwezo wa kuwa kocha mkuu pale. Mimi naomba wasihangaike, wangevunja mkataba Simba wamchukue Matola, atawasaidia.
angewasaidia.
Tena atawapeleka mbali sana Matola, kwa sababu amekaa na watu wakubwa. Wao kila siku watasema wanataka kubadilisha kocha msaidizi kufanya, lakini Matola Suleiman, timu yoyote ya Tanzania, timu yoyote ya nje, Matola akiondoka Simba wakimbeba atawafikisha nchi ya ahadi.
Kwa hiyo nataka kuniambia Matola ni bora kuliko Maulid.
Matola ni bora sana kuliko Moli. Matola ni bora kuliko kocha yoyote. Na wale mimi ningewaona wana akili kwamba wanataka mtu wa msaada, wangemfuata Pep Guardiola pale.
Mnene Juma Mgunda.
Wangemchukua, angewasaidia. Tena angewasogeza. Alafu wana bahati, kila yakitokea madude yao haya, timu ya taifa imepita, wamepumzika. Lasi isingekuwa timu ya taifa mngeyashuhudia mengi. Watu wamejiandaa kupigana mawe.
Kwa hiyo kama isingekuwa timu ya taifa, pengine Yanga angeendelea kutoa sare na kupoteza.
Saa hizi angekuwa anaendelea kupasuka tu, na alikuwa anakwenda kupasuka, alikuwa anakwenda kupasuka. Trip hii.
Kwa hiyo kama hii break kidogo inaweza ikamrudisha.
Hii break itawasaidia, ila na kuwasaidia kwao ni waombe tu wabebe timu nzima waipeleke kwa Kwani Musa pale, akiwamwagia yale maji awape mafuta yale wakapakae, Watarudi kwenye ubora.
Sawa, kwa maongezeko ambao wamefanya, lakini pia kwa break ambao wamepata, akirejea unamuona anaweza akakuzuia kuwa bingwa?
Kivipi? Baba, kila mfalme ana zama zake. Zama imeisha.
Zama za Yanga.
Yaani hii si tunao mwanzo mwisho, bato to bato, tutamalizana nao. Trip hii tutamalizana nao.
Nataka kusema Simba.
Trip hii tutamalizana nao, iwe jua iwe mvua, tunao.
Bana, shukrani sana.
Bana, niwaombe wana Simba tu msiogope, tunao hao, wasiwatishe. Yaani kuna siku ukimfuga sana nyani, kuna siku atakumbuka poli lake. Niwaambie wana Simba, endeleeni kutulia, kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini.